Nianze na Muro. Kwenye hili tukio kumekuwa na mijadala tofauti tofauti. Pengine tuanze kwa kulitazama. Nini wewe unakiona kwenye huu mkwaju wa penati? Matukio yalikuwa ni mawili. Kwa kuna tukio la Kapombe na tukio la David Bryson.
Yes.
Ni lipi ambalo limeamua mkwaju wa penati?
Yes, pasi ya Jean Charles Ahoua kuelekea golini inaonyesha ilikuwa na mawili. David Bryson alikuwa anaweza kuiblock, ndo anayeonekana hapo, japo inaonekana mpira umekwenda kwenye mguu wake.
Kwenye mkono wake wa kulia.
Ulianza kugusa mguu alafu ndo ukagusa mkono wake. Lakini tukio la Kapombe ndio linaonekana muamuzi alikuwa analipoint. Angalia direction ya muamuzi na alichokuwa anakitazama ni movement ya Kapombe kuingia kwenye boksi na kuzuiliwa kwenda kucheza ile cross, kwa sababu Jean Charles Ahoua inaonekana cross alikuwa anaipiga diagonal kwenda kwa Kapombe. Ukitazama vizuri, mtu alikuwa anadhamiriwa kwenye ile cross ni Kapombe. Anaingia ndani ya boksi, Mudi Beka, Mohamed Bakari anamzuia kufanya movement sahihi kwenda kwenye box. Kwa hiyo binafsi nikitazama 100% anachokiangalia ni zaidi ni kwa Kapombe, kwa sababu kwa David Bryson, yes,
Mwamuzi alichohukumu ni tukio la Kapombe. Yeah. Hapo hapo kabla tujaendelea, Kiemba, kwenye matukio hayo mawili na mtazamo wako ni huo pia?
Ya, tukio la Kapombe ndo liko wazi zaidi kuliko la control ambayo ameifanya Bryson.
Bryson,
Lakini la Bryson kama lina alishika hajashika, mbona kama iko mbali hivi, yani kama
Ya, si ndio nasema tukio la Kapombe, na unaona hata amekuja kumpa Mudi Beka kadi ya njano kuonesha kwamba amefanya foul, na unamuona alikuwa angalia hata mpira unatokea wapi.
Mudi Beka hapo kabisa.
Yeye alichokuwa anaangalia ni Kapombe yuko wapi nawezaje kumzuia.
Yes.
Na utaona mwamuzi aliamua sahihi, kwa sababu mtu anaweza kusema mpira mbona hujafika, lakini kitendo cha kumzuia ambaye anakusudiwa kupigiwa mpira, hata kama mpira ungekuwa uendi. Ndio maana utaona Kennedy kwenye matukio ya kona, anaweza kuwa mtu yuko nyuma kabisa, hana hata uwezo wa kufikia ile kona, lakini kama alianza kukimbia na wewe ukamshika, akianguka inawekwa penalty bila kusema kama unajuaje kama hii kona itafika huko.
Yes. Mapema kabisa.
Kwa tuta.
Ya, kwangu mimi halina hata mjadala mkubwa, kwa sababu tayari mchezaji amemrahisishia mwamuzi kazi yake inaenda vizuri
Mjadala.
Kwa Kiemba kwa kweli stahili kuwa tuta kupitia Kapombe.
bila kupepesa kabisa.
Muro hakumalizia, nilimkatisha kidogo ili nijue kama na wewe kwako ulikuwa na mkanganyiko wa tukio lipi kati ya hayo mawili.
Yes. Yeah, by the way ni hii ya Kapombe, kwa sababu kuna scenario nilizungumza wakati mechi inaendelea, nikasema unajua Kenny, unaweza ukafanyiwa foul na Kiemba katika position aliyoko Kiemba, sio? Baadaye move wakati inaendelea nikaja nikakufanyia foul mimi. Refa anaweza mimi akaadhibu kweli ni foul niliyokufanyia, lakini kama Kiemba alifanya dangerous foul kwako na wewe haukuanguka ukaendelea na movement, bado atahukumu foul niliyoifanya mimi, na pale kwa Kiemba ambapo alifanya ile foul atakwenda atatoa yellow ambayo ilistahiki kwenye ile foul and misconduct, sheria namba 12. Kwa hiyo hii ukitazama moja kwa moja, pamoja na kuwa mpira ulienda kuishia kwenye mwili wa David Bryson ambaye alikuwa kwenye penalty spot, kwenye kiduara kile kile cha penalty, bado kilichokuwa kinaonekana mtu ambaye angeweza kwenda hata kuleta pressure kama angeendelea na movement Kapombe, angeweza kuja kumletea pressure Bryson. Kwa hiyo ndio maana ukitazama hapo, sawa, Bryson ana control mpira vizuri, lakini Kapombe alikuwa ana uwezo wa kumove kuona kama cross inayotoka kwa Ahoua, I mean pasi diagonal kutoka kwa Ahoua kwenda kwake ilikuwa ni mlengwa moja kwa moja. Kwa hiyo probably foul iliyofanyika ndani ya box, kwa mfano hii ingekuwa ni foul Kenny imefanyika nje ya box ingetengwa, sio? Sawa? Ingekuwa nasema ni foul inafanyika nje ya box, ilikuwa inatengwa moja kwa moja kwa maana ya foul kuelekea kwenye lango la JKT. Lakini imefanyika ndani ya box, foul hiyo tunaitafsiri vipi? Ukiacha ile indirect ambao watu huwa wanajipanga wote kwenye mstari wa goli, inaguswa na watu wawili. Hii ni foul ambayo moja kwa moja limefanyika tukio la kumzuia, yani umedeny ile opportunity, fursa ya Kapombe kuelekea kwenye direction mpira uliokuwa unatoka kufikia.
Opportunity ambayo haikuwa goal scoring opportunity moja kwa moja.
Haikuwa goal scoring opportunity, lakini ilikuwa ni opportunity ya yeye kwenda kureceive pasi inayotoka kwa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo probably mwamuzi hajapepesa. Unajua imezoeleka, labda tuweke wazi. Imezoeleka penalties zinapotokea za aina hii, inaonekana timu kama JKT ilipambana sana kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuwini walau pointi moja. Lakini ukiwa umefanya matendo 100 bora, ikitokea la 101 halikuwa bora na lastahiki kwenda katika tunasema mpango wa maamuzi sahihi. Tunasema haihitajiki huruma ama busara, inahitajika kufuata kanuni zinazungumza nini. Nimesema ile ingekuwa nje ya boksi ingeamriwa kuwa foul kwa movement ile. Ikiwa ndani ya boksi maanake